Kizimkazi jamani, Kizimkazi, asante.
Imeitika. Imeitika. Imeitika.
Naitwa Neema Boniface na mwenzangu anaitwa Abdul. Tunatokea Mwanamke Initiative Foundation. Ni taasisi ambayo sio ya kiserikali yenye malengo ya kumsaidia mwananchi kujikwamua na maadui watatu wa maendeleo ambao ni umaskini, magonjwa pamoja na ujinga. Na katika kufanya hivyo tuna miradi mbalimbali ambao kuna miradi ambayo tunafanya kwenye elimu, tuna miradi ya afya especially kwenye mambo ya matendo, mambo ya afya ya mama na mtoto na mambo ya afya ya akili, na pia tuna mradi wa kuwasaidia wanawake na vijana katika kujikwamua kiuchumi kwa kutoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, ya elimu ya fedha na kuwaunganisha na masoko pamoja na watoa huduma za fedha. Na katika siku ya Kizimkazi ambayo ni tarehe 23, Mwanamke Initiative Foundation tukishirikiana na TID tuna siku yetu ambayo tunaita nishati safi, na thimu ya siku hiyo ni upishi salama kwa afya ya mpishi na kwa maendeleo ya jamii. Tutakuwa na mdahalo wa upishi salama ambao utafanyika hapa kwanza. Utakuwa na mada mbalimbali na wataalamu mbalimbali ambao wanadili na masuala ya nishati safi kwa ajili ya kuendelea kuongeza uelewa kwa wananchi kwamba kuna aina mbalimbali za nishati safi ya kupikia. Lakini pia tamasha hilo litaenda sambamba pamoja na maonyesho ya hizo bidhaa za nishati safi. Kwa kutakuwepo wajasiriamali mbalimbali ambao wataonyesha bidhaa za nishati safi ambazo zinapatikana nchini kwa sasa hivi. Mchana tutakuwa na mashindano ya netball ambayo itakuwa ndio kilele yatakayofanyika pale Asalam Foundation. Na jioni tutakuwa na usiku wa taarabu, modern taarabu, ambapo utafanyika Kizimkazi Dimbani kwenye pwani ya Mchangani, ambapo kutakuwa na wasanii mbalimbali wa taarabu ambao watafanyia mashindano na mshindi atapatikana, lakini pia kutakuwa na watumbuizaji mbalimbali wa taarabu. Na kabla ya taarabu tutakuwa na cocktail, kwa sababu baada ya ile mdahalo kutakuwa na cocktail itafanyikia sehemu hiyo hiyo, ambayo cocktail itaambatana na nyama choma. Event ya asubuhi ambayo ni ya mdahalo itakuwa ni by invitees only na itafanyika hapa kwanza, lakini event ya netball pamoja na event ya cocktail na taarabu itakuwa ni ya wageni wote. Tunawakaribisha sana, karibuni siku ya nishati safi. Asanteni.
Asante sana Mwanamke Initiative Foundation kwa namna ambavyo lako mambo yatakuwa mazuri kweli safari.
Kizimkazi imeitika.
Imeitika kabisa.
Imeitika. Jamani, kidogo basi jamani.
Asante.
Wasomi nyie, mnaamini hela zenu?
Sisi ni tulisema tuseme wadau, lakini sisi ni ambao tutakuwepo siku ya tarehe 24, na tarehe hii kwa kweli tumejiandaa na imeitika kweli kweli, yaani tumeshaanza kuona kwamba imeitika, na tutaanza kwa asubuhi pale kwenye Kasa Cave ambapo mama atazindua ile cave, na tumejiandaa, tunawakaribisha sana. Mchana tutakuwepo uwanja wa Amani, na napo pia tutakuwa tunahitimisha finali, na kutakuwa kuna mechi, na hii ni mechi ya final, na tumejiandaa vizuri, tunawakaribisha sana. Ya tatu na ya mwisho itakuwa ni jioni, ni burudani ya Zenji Flavor na Bongo Flava. Ninaamini kabisa mnazifahamu hizo zinapokuwa. Kwa hiyo tumejiandaa kweli kweli, na tunaamini kwamba ni tayari imeshaitika kabla hata tujaanza. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tumejipanga na tunaamini kabisa Kizimkazi imeitika kweli kweli. TTCL oye!
Oi.
TTCL oye! Jamani, mbona sikusikieni
Samahani,
Kwa hiyo
kwenye taarifa?
samahani, samahani, mbele hapa huu mkutano ni waandishi wa habari.
Hmm?
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwanza kujitambulisha, na tunaomba pia kwa kila ambaye tutamuita mbele aweze kujitambulisha ndio atupe ujumbe wake.
Okay. Kwa majina naitwa Janet Maeda, ni manager wa marketing TTCL Corporation.
Na siku yetu itakuwa ni tarehe 24, na kama nilivyoielezea ndivyo itakavyokuwa. Tuko na wenzetu wa NBC, kwa tutakuwa nao kuanzia siku ile tarehe 24 asubuhi, mchana na jioni. TTCL tumejipanga sawa sawa na NBC kuhakikisha kwamba sherehe zote zitaitika kweli kweli. TTCL NBC tuko tayari. Asanteni.
Asante sana, asante sana TTCL. Hayo ndio mambo yenyewe. Na ndani ya siku hiyo hiyo tuna NMBC.
NBC,
NBC.
NBC, NBC, NBC.
National Bank of.
Mwenyekiti kama mimi
Samahani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Godwin Jaha Semunyu, ni mkuu wa mawasiliano wa benki ya NBC, benki inayodhamini ligi kuu ya Tanzania ambayo bingwa wake ni klabu moja wanavaa njano na kijani kama chama chetu. Naomba nianze kwanza kwa kutambulisha wenzangu. Niko na Bwana Abdurrahman Kira, meneja wetu hapa Zanzibar, naomba upungie mikono. Lakini naye Bwana B Hafsa, Hafsa naomba upungie mkono, in private banking, na Musa Waziri ambaye ni afisa wetu wa mikopo. Sisi benki ya NBC huu ni mwaka wetu wa 4 tukiendelea kuwa kwenye KIZIMKAZI Festival. Kwa miaka yote tumekuwa tukishiriki kwa sehemu kubwa sana, lakini sisi pia tumeshiriki kwenye ujenzi wa hospitali pale ambayo mnaona hospitali kubwa ya Kizimkazi, tumejenga madarasa. Mwaka huu tunashirikiana na wenzetu wa TTCL ambapo tutakuwa tarehe 24. Wenzangu wa TTCL wameshaeleza. Kwa hiyo tutashiriki kwenye utalii wa Kizimkazi kwa kushiriki katika pango la Kasa, lakini kwa sababu sisi ni benki ambayo inadhamini mpira Tanzania kuanzia NBC Premier League, NBC Youth na NBC Championship, tutaleta show kubwa kabisa ya mpira. Ligi imeshaanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kwenye last 16, tutakwenda kwenye quarter final, semi final tarehe 24 kuanzia saa 9. Tutaujaza uwanja wa Amani, niamini hivyo Bwana Doto, niamini hivyo, tutajaza uwanja wa Amani na tutapiga mechi kubwa sana, fainali ya kimataifa kabisa. Tutaleta waamuzi wa kimataifa, na kwa sababu pia tuna ligi tutaleta baadhi ya wachezaji na makocha kuweza kunogesha hilo. Lakini baada ya mechi jioni tutakuwa tuna usiku ambao wameshazungumza wenzetu wa TTCL, tunaangusha wasanii wa viwango vya kimataifa class A, class B, na sehemu ya tatu tutaweka chipukizi wote wa hapa Zanzibar na Kizimkazi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia wana Kizimkazi na Watanzania kwa ujumla kwamba chagua benki ya NBC kwa sababu sisi ndio benki yako kiukweli kweli kabisa, benki na miaka 55 sokoni kuliko benki nyingine yoyote. Lakini pia tunadhamini mpira ambao unatoa ajira zaidi ya 7,000 za moja kwa moja na ajira milioni 3 za nyuma ambazo sio moja kwa moja. Lakini pia tuna NBC Dodoma Marathon ambayo inasaidia afya ya kina mama na watoto. Hapa Kizimkazi tuna gari la kutoa huduma za afya, NBC Mobile Clinic, ambayo inatoa huduma bure kwa wakina mama wajawazito na watoto. Mpaka kufika mwezi wa Juni mwaka huu, tulikuwa tayari tumeshafikia wakina mama 20,000. Karibuni sana NBC. Naomba nirudie, ni Benki ya Taifa ya Biashara, National Bank of Commerce au NBC. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Aziz Said Ali, ni mkurugenzi wa Tigo na Zantel hapa Zanzibar, na nimefuatana hapa pia na meneja anayehusika katika mkoa wa Kusini anaitwa Salum Habib, na ninaye mtu wetu wa Customer Experience Fatma, ndio nimefuatana naye hapa. Tigo ni wadhamini maalum katika tamasha hili. Kwenye tamasha hili sisi kazi yetu kubwa ni kulitangaza tamasha ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo sisi katika siku zote kuanzia kesho mpaka kufikia tamasha lenyewe tutakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tamasha linawafikia watu wengi zaidi na mahudhurio yanakuwa makubwa zaidi. Na pia tutakuwepo kama washiriki wenza katika kila siku. Kwa hiyo katika siku 7 zote ambazo watakuwepo washiriki wengine na sisi tutakuwepo pale kushirikiana nao katika kutoa huduma na kuendelea kujitangaza na kuwatangaza pia wadhamini wanaodhamini ambao tunashirikiana nao katika tamasha hilo. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Tigo Zantel, mtandao bora kabisa Tanzania hapa, mtandao bora kabisa Zanzibar, wenye kasi kubwa 5G, na tutakuwepo hapa Kizimkazi pamoja na maeneo jirani kuwapa network iliyo bora kabisa ya 5G katika maeneo yote katika siku zote za tamasha. Karibuni sana, asanteni sana na washukuru sana.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Saidi kutoka TIB, niko na mwenzangu Bi Gertrude.
Kimsingi Benki ya Maendeleo TIB ni moja benki kongwe nchini, imeanzishwa mwaka 1970 Novemba, na sisi ni washirika wa siku ya tarehe 23 tuko na wenzetu wa MIF, na Benki ya Maendeleo TIB kipekee siku hiyo itashiriki katika mdahalo wa nishati safi ya kupikia. Kwa nini Benki ya Maendeleo TIB imeamua kuchukua siku hii? Kwanza watu wote tunatambua kwamba swala la nishati safi ya kupikia ni ajenda kimataifa. Pili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni champion katika masuala ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sisi Benki ya Maendeleo TIB tukiwa kama benki ya kisera na ni benki ya serikali, tukasema no, huu ni wakati muhimu sana wa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kumunga mkono katika kufikisha hii ajenda ya kitaifa, na tukaamua kuchukua siku tarehe 23, japokuwa kuna matukio mengine yatafanyika kama mashindano ya netball, masuala ya upishi salama na pia mashindano ya taarabu, lakini sisi kipekee Benki ya Maendeleo TIB iliamua kuchukua ule mdahalo wa nishati safi, ambapo siku hiyo tutapata kujua kwa nini swala la nishati safi ni ajenda ya kimataifa. Pili, tutawapitisha wananchi na taifa kwa ujumla kuhusu mkakati wa nishati safi ambao unatekelezwa kupitia Wizara ya Nishati. Na tatu, tutaeleza umuhimu wa nishati safi katika kupambana na umaskini. Kama tunavyofahamu kwamba matumizi ya nishati ambayo sio salama inaleta maradhi mbalimbali, moshi, mkaa. Kwa hiyo pia kutakuwa na wadau mbalimbali watashiriki siku hiyo, ambao pia wataonyesha hizo nishati mbadala kwa ajili ya nishati safi ya kupikia. Tunashukuru sana.
Naitwa Ninaeli Munuo, ni meneja uwekezaji kwa jamii. Nimeambatana na wenzangu Abubakar kutoka tawi letu la Michenzani pamoja na Makame kutoka tawi letu la Zanzibar. Kama mnavyojua CRDB, tunasema CRDB ulipo tupo.
Ulipo tupo.
CRDB ni benki ya kwanza kuamini katika maono ya kuanzisha kwa hii festival mwaka 2016, wakati hakuna taasisi ambayo taasisi nyingi hazilikuwa bado hazijaamini amini hii tamasha, lakini CRDB ilikuwa benki ya kwanza kuamini maono yaliyokuwepo juu ya uanzishwaji wa hii tamasha. Tangu ilipoanza kama Samia Day mpaka sasa tumekuwa kwenye safari ya kutransform ya hii tamasha tangu ilipoanza Samia Day mpaka leo tunapoongelea Samia Festival ya mwaka 2024. Tumeshiriki katika mambo mengi katika kukuza uchumi wa hapa Kizimkazi Zanzibar pamoja na taifa kwa ujumla, lakini pia kikubwa kwa mwaka wa 2024 tutakuwa na siku yetu ambayo ni tarehe 22. Tunawakaribisha sana wananchi wote na wenyeji ambao watakuwa kwenye tamasha hili. Tarehe 22 tutaanza asubuhi pale kwenye kuweka jiwe la msingi katika kwenye Suluhu Academy, lakini baadaye tutakuwa na tamasha kubwa pale Dimbani. Tutakuwa kwenye mashindano ya resi za ngalawa. Kama mnavyojua huu ni mchezo pendwa na tumeubadilisha. Zamani ulikuwa watu wanacheza, wanashindana, wakimaliza wanaondoka, lakini sasa hivi wanaondoka wakiwa wamebadilisha maisha yao. Tunawapa boti za kisasa, tunawapa zawadi za fedha kwa ajili ya kuinua uchumi, kwamba tukiondoka hapa wale tunaowaacha wanakuwa wamefaidika na ujio wetu. Kwa hiyo tutakuwa na resi za ngalawa pale, lakini tutakuwa na michezo ya kuvuta kamba, tutakuwa na mashindano ya kuogelea, lakini pia tutakuwa na ngoma yetu Kidumbaki, ngoma ya asili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tarehe 22 mje mkae na benki yenu pendwa, benki ya CRDB. Karibuni sana.
Asante sana CRDB.
Asante sana. Kwa majina naitwa Maulid Hamis, ni afisa matukio kamishina wa utalii, na mwenzangu hapa atajitambulisha.
Naitwa Akram Abdallah, ni afisa uhusiano kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar.
Tunapozungumzia Zanzibar, tunapozungumzia KIZIMKAZI Festival, najua moja kwa moja mnajua kwamba tunazungumzia utalii wa Zanzibar, na kuwepo kwetu sisi hapa kuhakikisha tamasha tunatangaza inayotakiwa ndani na nje ya nchi, kuleta wageni wengi kuja kuhudhuria katika tamasha hili. Lakini kwa upande wetu sisi kama kamishina utalii pamoja na wenzetu ambao wanao jukumu la kutangaza nchi yetu kiutalii TTB, tutadhamini tamasha hili. Lakini hata hivyo, kwa siku yetu sisi kuna vitu kama hivyo vifuatavyo ambavyo ni vipya, vingine hamvijui, lakini tumevileta kwenu kwa sababu kwetu sisi ni miongoni mwa Vituo vya kutalii. Kwa mfano, kutakuwa kuna mchezo wa kabadi. Huu ni mchezo maalum ambao asili yake ni India, lakini kwa sababu umefika mpaka East Africa na umefika Zanzibar. Na kwa taarifa tu, vijana wetu wa kabadi mara yetu tumewapeleka Kenya na wamefanya vizuri, na ndio maana ukaletwa kwetu sisi moja kwa moja. Lakini siku ya tarehe 21 pia tutakuwa na race za baskeli za aina tatu. Tutakuwa na race za baskeli za wenyeji wa hapa hapa Kizimkazi ambao ni watu wazima. Tutakuwa na race za baskeli za walemavu ambao atakuwa 15 kwa 15 wanawake na wanaume. Alafu tutakuwa zile race za baskeli zenyewe ambazo zitakuwa zinaanza moja kwa moja Maisara mpaka Makunduchi. Vile vile katika siku hiyo tutakuwa na siku ya taaluma. Tutakuwa tuna vijana wetu, wanafunzi wetu mbalimbali, tunashindanisha katika taaluma mbalimbali na kuwapa zawadi. Na kutakuwa na usiku wa taarabu asilia. Mnafahamu tunapozungumza Zanzibar tunazungumza utamaduni pamoja na utamaduni utalii. Utalii ni utamaduni na taarabu ni miongoni mwa utamaduni wetu. Kwa upande wangu, lakini mwenzangu naye atakazia pale nilipopaacha. Sema watu wasalimia nini basi.
Kama alivyosema mwenzangu, tunataka kuhakikisha kuwa hili tamasha la Kizimkazi haliishii tu kwa Tanzania, lakini tunataka tuhakikishe kuwa tunalitangaza mpaka nje ya nchi, na hilo ndo lengo la Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Tunataka kuhakikisha kuwa by miaka miwili mitatu ijayo tunaleta wageni kwa ajili ya kuja kuhakikisha kuwa wanakuja kwa ajili ya Kizimkazi Festival. Kwa hiyo tujitahidini tuweze kushiriki kwa pamoja na tushirikiane katika kuhakikisha event hii inakuwa nzuri kabisa. Asante.
Kwa kumalizia na siku hii, kuna watu jana wamejitapa wakajipamba, lakini waambia sisi ndo baba lao, tunazima zote, tunawacha utalii. Asanteni sana.
Kwa upande wa NMB tunalichukulia tamasha la Kizimkazi kwa ukubwa na kwa umuhimu wake sana. Sitopenda ni jilabu, lakini tunaweza tukasema na mwenyekiti hapa akawa shahidi kwamba NMB tumetoka na Kizimkazi Festival kutoka ikiwa siku ya kwanza inarasimishwa na inakaimishwa, kutoka tunachezea mavumbi kule kwenye dongo jekundu. Kwa hiyo tulianza nalo, tuko nalo na tuna imani tutaendelea kuwa nalo. Tumeanza nayo ikiwa changa, tutakuwa nayo na kama nilivyosema tutaendelea kuwa nayo kadri siku ambazo zinakwenda mbele. Kwa mwaka huu ushiriki wetu kiukweli, kama benki ambapo mnaiona na ukubwa wake na ushiriki basi umekuwa ni mkubwa vile vile. Ndugu waandishi wa habari, ningeomba sana muipeleke na muitangaze tamasha la Kizimkazi kuhakikisha kwamba Wazanzibari wote, wa Tanzania wote wanaweza kushiriki nasi kuhakikisha Kizimkazi Festival inatangazwa. Lakini ni kwa nini tunashiriki sisi kama benki ya NMB? NMB tunathamini, NMB tunajali, na NMB tunaangalia wananchi wa hali ya chini, tunaangalia uchumi wa nchi, lakini pia tunaangalia na uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Bibi.
Asante, nashukuru sana ndugu mwenyekiti pamoja na kakaangu hapo Doto. Mimi kwa majina naitwa Naila Ali Omar, ni kaimu meneja masoko PBZ Bank, benki wenyeji na benki wazawa wa Zanzibar. Kwa tunashukuru kwamba tumeanza kuwapa wageni wajimwambafai wajinadi, halafu watuachie wenyewe wenye Kizimkazi yetu, wenye Zanzibar yetu, PBZ Bank.
Wenye Kizimkazi yao ndani ya nyumba live. Mwagika dadangu, mwagika.
PBZ Bank imekuwa na Kizimkazi tangu ilipoanzishwa tamasha la Kizimkazi, lakini kwa mwaka jana sisi ndio tulikuwa wadhamini wakuu wa tamasha hili la Kizimkazi, na katika miradi ambayo ilitolewa tuliweza kujenga madarasa ya skuli ya Muyuni ambayo mpaka sasa inatumika. Lakini kwa kuona choyo kwa mabenki mengine kwamba PBZ ilikuwa wadhamini wakuu na wao wakataka hivyo,
Na kwa watu wa mkuu wa mkoa kwa kulionea hilo kwamba itakuwa vurugu kwa mabenki, mara hii kila benki imepewa siku yake, hakutokuwa na mdhamini mkuu wa tamasha hili la Kizimkazi. Sisi kama wenyeji ndio tutakuwa wafunguzi wa tamasha hili kwa tarehe 18, na katika programu ambazo zitakuwepo, asubuhi mapema kutafanyika jogging ambayo itaanza Kizimkazi Dimbani kuelekea Kizimkazi Mkunguni. Jogging itafanyika asubuhi mapema saa 12 na kutakuwa na watu tofauti tofauti watakaoshiriki. Kwa hiyo tunaomba na wenyeji wa Kizimkazi pia waunge mkono kwenye hili. Tukutane tarehe 18 asubuhi mapema saa 12 kwa ajili ya kufanya jogging. Baada ya hapo kutafanyika ufunguzi rasmi wa tamasha la Kizimkazi. Ufunguzi huo utafanyika kwenye uwanja wa Kizimkazi Mkunguni, polisi pale kwenye ofisi za Sheha. Pale ndo ofisi ya Sheha ndo Dimbani. Kizimkazi Dimbani kwenye ofisi za Sheha, na mgeni rasmi atakayefungua maonyesho haya atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Baada ya hapo, kutakachofuata katika uratibu wote wa tamasha kutakuwa na watu wa medical check up, wale watu wa first aid. Kwa tunatoa hamasa kwa watu wote wa Kizimkazi kuja katika maeneo yale kwa ajili ya kupata kupima afya zao. Itakuwa ni bure. Kutakuwa na madaktari bingwa ambao watakuwa wanatoa huduma zote. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Lakini hatukuishia hapo. Usiku majira ya saa 2 katika viwanja vya Makunduchi kutakuwa na tara. Watu wanasema mtu chake dhahabu, eh? Kwa na sisi kama ndio origin ya Zanzibar, watu ambao watakuwa kwenye taarab ni taarab kwanza itakuwa ni old is gold, eh? Tutakuwa na vikundi vya culture pamoja na Malindi, na kutakuwa na mchuano mkubwa tu kwa sababu ni taarab, lakini pia itakuwa ni mashindano baina ya hivi vikundi viwili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote kujumuika nasi katika hii siku ya ufunguzi, kwa sababu ufunguzi utakapofana ukiwa mzuri, manake hata hao wengine wote ambao wanatufuatia pia tamasha litazidi kuwa zuri. Kwa hiyo karibuni sana nyote. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Asante sana Chief.
Asante sana, asante sana. Na tuanze swala nambari moja, viongozi ambao wanahudhuria katika tamasha letu la mwaka huu 2024. Kwa kweli viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi Zanzibar watahudhuria hapa. Mwaka huu naona viongozi wa serikali kwa ujumla wengi miongoni mwao kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu, ambao wanamsaidia mama viongozi wake wale kwa kweli wameunga mkono mpaka makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu pamoja na mawaziri mbalimbali wanaofanya kazi katika jamhuri, lakini pia na Zanzibar, basi wameshiriki kweli kweli. Kwa hivyo wote hao wamepewa katika maeneo yao na siku zao. Na kuhusu mashindano ya waandishi wa habari ni changamoto kwetu sasa, kwa kuwa vinyumbake vinashindanishwa na basi ifike pahala basi nasichukue hilo suala la kuwashindanisha waandishi wa habari ili na wao sasa waweze kujipanga na kutufanyia mambo yetu mazuri zaidi. Lakini kasi ya ongezeko la wadhamini kwa kweli mwaka huu wameongezeka, na stahili hii ya makundi na kwamba kila mmoja anakuwa na siku yake ndio ile kupelekea ongezeko kuwa kubwa zaidi. Stahili hii kwa bado haijaanzishwa, lakini mwaka huu tumeona wonderful kweli kweli wameongezeka na tuko vizuri, na wengine hata wako njiani hapa leo hatujawapata, lakini tunaambiwa wanakuja, wako wengi zaidi na zaidi, tofauti na miaka yote iliyopita. Asanteni sana.
Shukrani mwenyekiti. Maswali zaidi? Okay.
Haya, kwa hiyo maandalizi yamefikia wapi? Ndipo swala ambalo limeuliza. Sisi tunasema kwamba maandalizi yamefikia katika hatua nzuri tena bora zaidi. Kwa kweli ratiba iko vyema kabisa, na kuna matokeo ya nje ya ratiba sasa tunakwenda nayo, na kuna matokeo ndani ya ratiba. Ndio nyinyi wadhamini, namna mlivyojilabu tukiafikia hayo, basi hayo ndio maandalizi mazuri zaidi ya mwaka huu. Kweli tumejipanga na tuko vizuri na tunakwenda kwa kuwa umetunga mkono na imani, maandalizi.
Hizi yatakuwa yenye kueleweka mwaka huu 2024. Asante sana.
Shukrani mwenyekiti. Kama ulivyozungumza awali kwamba
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee, mama anaupiga mwingi.
Asante. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF kama mfuko wa hifadhi ya jamii ambao tunaangalia sekta binafsi na sekta isiyo.
Samahani,
Jina
tunaomba kwanza ujitambulishe.
kwa majina.
Asante mwenyekiti. Naitwa Lulu Mengele, ni meneja uhusiano na elimu kwa umma, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. NSSF kwa mujibu wa mabadiliko ya sheria katika sekta ya hifadhi ya jamii yaliyofanyika mwaka 2018, mfuko huu tunaandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Na kama tunavyojua kwenye nchi yetu, sekta ambayo inajitegemea yenyewe wajasiriamali ni sekta kubwa sana, lakini pia vile vile sekta binafsi ni sekta kubwa sana. Kwa hiyo NSSF kama mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii tuliona hii kwetu ni fursa kuweza kuungana na wenzetu na wadau wengine mbalimbali kama walivyoongea hapo awali, kuweza kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu ya hifadhi ya jamii. Na sisi event hii tunaona kwetu ni fursa kwa sababu tutakuwa na Watanzania wengi kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tutaitumia siku yetu ya tarehe 21 kuhakikisha tunatoa elimu, lakini pia vile vile kuendelea kuwafahamisha wale ambao ni wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii waweze kujua huduma mbalimbali ambazo tunazozifanya NSSF. NSSF kwa sasa uhitaji kutembelea katika ofisi zetu. Pale pale ulipo unapata taarifa zako. Pale pale ulipo unaweza ukaangalia kwamba sasa kama mimi nataka kustaafu mafao yangu yakoje. Kwa hiyo sisi kwetu NSSF tunaona hii ni fursa kwetu. Kwa hiyo tutakuwepo tarehe 21 kwa ajili ya kuweza kutoa elimu na tutafanya shughuli mbalimbali za kuendeleza kuhudumia jamii ili tuweze kuwagusa. Kama tunavyojua kila eneo kuna CSR. Kwa hiyo sisi kama NSSF tutatumia fursa hiyo kuweza kutoa elimu, kuweza kuungana na wadau mbalimbali ambao tupo hapa ili tuweze kufikisha elimu hii ya hifadhi ya jamii. Kama tunavyojua kwamba tunafanya kazi au tumejiajiri wenyewe, lakini mwisho wa siku tutastaafu. Kwa hiyo huu mfuko unasaidia kuweza kumuhifadhi sasa mwanachama pale pindi anapokuwa amepata majanga mbalimbali. Kwa hiyo kwa ufupi, naomba niseme hayo ili nisiweze kuchukua muda, lakini sisi NSSF siku zote tunasema kwamba tunajenga maisha ya wanachama wetu ya sasa na baadaye. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wote tuweze kuungana, tuweze kuhakikisha kwamba KIZIMKAZI Festival tunaiangalia kwa utofauti na vile vile tukiendelea kuelimisha jamii yote inayotuzunguka. Asanteni sana.